Maanisha nini? Kunani? Ni nini ambacho kinaendelea hapa mlimani?
Unajua wewe hufanyi kazi Ikulu, eh? Sasa si uniwachie kazi ya Ikulu nifanye, ndugu yangu. Na unajua mtu wa kualika watu Ikulu ni mimi, na ukiona Ikulu pale viongozi wengi wanakuja Ikulu. Juzi nilikuwa na viongozi wa Meru, hii wiki peke yake nimeonana na viongozi wa kutoka Western Kenya, wabunge karibu 40 walikuwa pale. Sio wote walikuja, kuna wengine hawakukuja. Nimekutana na viongozi wa kutoka Lower Eastern hii wiki hii, sio wote walikuja, kuna wengine hawakuja. Unajua kuja Ikulu hakuna lazima, ni kwa mtu kupenda, na ukishapatia mtu mwaliko na asikuje, huwezi sasa kumwekea lawama. Lakini wacha nikueleze ya kwamba mimi niko mlimani na mimi nimekueleza, mimi ndio huyu hapa, na hii mlima vile nimetembea hii mlima, nimetengeneza urafiki na watu wa mlimani hapa, hata ingawaje kuna changamoto nyingi za kitaifa, sijapata nafasi ya kutembea kila mahali vile ningependa. Unaelewa ya kwamba baada ya mambo yaliyofanyika mwaka uliopita hatukuweza kupitisha finance bill ambayo ilikuwa na mipango mingi ya serikali ya Kenya, ikabidi mimi nifanye ukarabati ndio mambo yaweze kuendelea Kenya vizuri. Nikapanua serikali ndio tuweze kupata uwezo wa kusukuma mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Nikapangana na watu wengine wengi ili tuweze, kwa sababu mimi mpango yangu ni vile Kenya itafaulu, ni vile manifesto niliyowauzia Wakenya wakanichagua itatekelezeka. Hiyo ndio mpango yangu, na ndio sababu hiyo kazi sasa nimefanyia ukarabati, sasa imeshika laini, uchumi imeshika laini. Kwa sababu uchumi imeshika laini, nimepanga sasa vile affordable housing inaendelea, universal health coverage inaendelea, markets inaendelea, hostels inaendelea, barabara ndio hizo nimekamilisha karibu wiki moja imepita, zaidi ya bilioni 170 tumepata kutoka market kwa sababu tumechunga uchumi wa Kenya. Sasa barabara za Mau Mau zinaendelea sehemu tofauti tofauti. Kwa mfano, wacha nikueleze, barabara za Mau Mau tuko na kilomita 560 Kiambu, Murang'a, Nyeri, sehemu kidogo Nyandarua, sehemu kidogo Embu, sehemu kidogo Tharaka Nithi. Hizo barabara kwa ujumla is above 55% zikiendelea. Ile kidogo nimepata matatizo nayo ni barabara ya pale, barabara ambayo inaunganisha Maragua, Kandara, Kiharu na Kangema. That is, it's about 31 kilometers. Hiyo ndio kidogo iko chini about 5%. Na tayari tumezungumza na contractor pale. So now some of those roads I am going to inspect them because they are going on in my trip.
Asante, asante mheshimiwa.
Vile vile, wacha tu nikueleze. Vile vile kwa sababu ni vizuri nikueleze na niwaeleze wananchi wa hapa kaunti hii. Vile vile nilienda China mwaka uliopita 2023 na nikapata pesa karibu shilingi bilioni 36 ya barabara. Kwa hiyo shilingi bilioni 36 nilichukua bilioni 15 nikaweka hapa mlimani. Hapa Nyeri hapa nimeweka barabara ya kutoka Ishamara kwenda Rutune mpaka kwa river pale, hiyo kilomita karibu 45 inaunganisha Mukurweini na Tetu. Nimeweka Nyandarua barabara mbili, barabara ya kutoka Ndaragwa kwenda Kanyagia mpaka Subuku almost 50 kilometers. Saa hii inaendelea. Ukiuliza mjumbe wa pale anaitwa George Gachagua atakwambia hiyo barabara inaendelea. Nimeweka 44 kilometers pia barabara pale Nyandarua ambayo saa hizi inaendelea. Tumeweka kilomita 90, 90 kilometers barabara za Kiambu between Kabete, Kiambaa and Kiambu zinaendelea as I talk to you. Tumeweka barabara ya Kirinyaga kutoka mahali inaitwa PI, hiyo barabara saizi almost another 50 kilometers inaendelea as I talk to you. Kuna zingine bado tuko na matatizo kidogo na contractors, lakini sasa tumemaliza the procurement issues na matatizo ambayo tulikuwa nayo. So another 400 kilometers mbali na 560 ya Mau Mau, barabara zingine 400 kilometers hapa mlimani, almost a total of 1,000 kilometers ya barabara inajengwa hapa mlimani. Nimesikia hata viongozi wengine wanasema, "Oh, Ruto ni muongo, sijui hakuna kitu amefanya." Sasa nikuulize, mimi nilikuja hapa, tukaenda hapa just not far from this State House hapa Katong'ang'a, eh? Tukaanzisha ile barabara inatoka Maroa, napitia hapo kwa Wamboi, napitia hapa kwa Munyoro, wa Munyoro hapa mahali huyo mtu anasema ati hakuna kitu nimefanya. Barabara ya kupitia kwake mimi nimetengeneza.
Mheshimiwa, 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 tunaomba kwamba
So I mean, surely.
Never go back there again. Haturudi tena huko. Never. Ati mchukue watoto wetu muwaangamize kwa shutuma za ugaidi. Mchukue mashehe wetu muwaangamize kwa shutuma za ugaidi. Never. Haiwezekani tena. Na sisi tuko katika hiyo serikali na tumehakikisha hayo yote yaliondolewa na tutaendelea kuhakikisha tu yale mambo ya kuzingatiwa yamezingatiwa. Kwa hivyo Atasi, weka msingi wa elimu na development hapa. Nimekuja wakati huu because ninajua kidogo najihisi na tuko na uwezo. Wale wakati mwingine kuwa tuaje tukilalamika tu twalalamika sijui twanyang'anywa, sasa tulalamikia sisi. Na sisi tuna namna za kulalamika. Hakuna tena kulalamika. Watoto wenu sasa ni ma PS. Vijana wenu sasa ni mawaziri. Vijana wenu sasa ni maspika. Na inshallah huko mbele ya safari baadhi yao watakuja kuongoza hili taifa la Jamhuri ya Kenya. Amina. Ya mwisho, nataka kutoa wasia kwa dini yetu ya Kiislamu. Juzi nilifanya matangazo, vipi sisi watu tuko kimya, lakini wakati tuwatakikana tufanye jambo la muhimu twafanya. Prime Cabinet Secretary, hawa watu walienda katika mitandao ati release free Simon Munyako, Stephen Munyako, hawakuweza kujumlisha hata shilingi milioni 1. Fujo tu la mitandao ile. Watu matusi mengi, matendo kidogo. Alhamdulillah, kukaja mashirika ya Kiislamu na kupitia SUPKEM na uongozi wetu wa kitaifa tukamwomba Sheikh Muhammad Isa, Dr. Muhammad Isa aweze kuingia kati ili huyu kijana ambaye pia tayari amekuwa Muislamu aepuke kile hukumu ya kifo kwa kukatwa shingo. Wakenda kule wakatoa 129 million shillings, 1 million US dollars. Na sasa tunamaliza administrative process, huyo kijana arudi hapa Kenya. Lakini twawaambia wale vijana walioko nchi za wenyewe, heshimu nchi za hizo dola unazoishi. Heshimu nchi ya Vietnam, sio uje hapo uuze madawa alafu uanze kutuhangaisha, sijui Ruto, sijui nini, serikali itashughulika. Ukiuza dawa kama nchi itakukata shingo, utakatwa shingo. You must respect the laws of the territories of you that you live in. Hakuna kuja kuhangaishana, unaenda kuuza madawa, unaenda kufanya uhalifu, unaenda kwenda kufanya fraud. Lakini katika yote hiyo imesema jambo moja juu ya sisi Waislamu. Mashehe wetu si content creators. Wajua kuna mashehe, kuna watu viongozi wa dini siku hizi wanajaribu kuleta content kwa kutukana serikali. Wantukua vijana wao wambata wamfundishwa na mitandao, wengine wankuwa misago, wengine wankuwa mashoga. Tusipowafundisha watoto wetu mitandao hiyo na TV zitawafundisha. Na sisi Waislamu hatukukubali, falan tajida li sunnatillahi tabdila. Sisi Islamu uliokuwa kwa wakati wa mtume na wetu ni ule ule. Interpretation itabadilika, lakini Islam will remain the same. Kwa hivyo sisi hatuwezi kukubali PCS tuendeshwe na mitandao. Makasisi wakubwa wakubwa wakiona mtandao wasema hivi na wao washangilia. Watoto wao wakosea heshima. Kukitolewa michango katika makanisa yao watukana watu.
Na nikamwambia Rais William Ruto, wakiyakataa hayo michango yalete hapa, walimu wetu wa madrasa watafaidika. Sisi tumetengwa kwa muda mrefu. Wao makanisa yao yana rasilimali, yana viwanda, yana maskuli, maana ma university. Tuletee sisi, tutatumia. Hakuna pesa haramu. Tutazitukua, tutazifanyia shughuli zetu. Wao wankaa kila jambo dogo hivi, kila jambo dogo kashfa. Sisi juzi kuna yule ndugu yetu Bosire ankataa ile fursa, nafasi ya serikali. Sisi tukamwambia Rais William Ruto tuletee, ampa ndugu yetu Hatib Mwashetani. Sisi ni nyangumi, tutamiza. Mkikataa halmashauri za hewa tutazitukua, za nyasi tutazitukua. Mkikataa hizo pesa tuleteni, tujijenge, alafu baadaye tutatagua tutataka ipi hatutaki ipi. Lakini mwanzo tuweke msingi ambao mmetunyima kwa muda mrefu. Kwa hayo mengi, nimeshukuru sana, nimefurahi sana, asante sana kwa walishi. Japokuwa wewe uliweka kadi, PCS ndo aliniambia Secretary General wangu mko Malindi, tafadhali tufuatane pamoja. So nikamwambia wajua siku hizi pia ANC iko ndani ya UDA. Mwajua, alafu deputy party leader wa UDA aitwa Issa Timamy. Na mwajua kwamba secretary general wa UDA aitwa Hassan Omar. Mshajua kwamba UDA sasa ndio chama chenu. Hamuna haja kupitia mlango wa kulia ama uambiwe ile nyumba zetu za Kiswahili zunguka, uzunguke na ODM upite kwa mlango wa nyuma. Ingieni mlango wa mbele, mimi nina ufunguo, Isa na Loki. Kwa hivyo karibuni UDA, nawashukuru sana. Kullu amin wa antum bikhair. Asante.
Serikali ya Kenya ilikuwa imeanzisha mpango Universal Health Care Fund. Kweli kumekuwa na siasa hapa na pale, mjadala mkali, haifanyi kazi, mara inafanya kazi, mambo kama haya. Mimi nataka niwaambie na niwasihi kama Wakenya kwamba sasa kama tulikuwa tunafanya siasa kuhusu Universal Health Care Fund, tuepukane na siasa, tujipange vizuri na Universal Health Care Fund, kwa sababu tayari nimewaambia Amerikani imesema hatutaki mambo ya kusaidia wagonjwa na mambo ya afya kwa wengine. Tunapunguza uzito wetu, wa Afrika wenyewe wajitegemee. Global Fund hakuna kitu. Sasa ni jukumu tujue kwamba tunaambiwa sisi tulinde wagonjwa wetu na Waamerika walinde wagonjwa wao, Waeuropa walinde wagonjwa wao, na sisi tulinde wetu, tuchunge wetu. Ndugu, sasa wakati umefika tuikumbatie hiyo Universal Health Care Fund. Tuangalie kwamba pahali kuna makosa kwa teknolojia hapa na pale turekebishe, lakini tuanze kuhakikisha pesa zinatoka katika Wakenya wenyewe za kulinda wagonjwa wetu. Tunaweza sema kwamba the golden era of aid has come to an end. The golden era of aid has come to an end. Sasa haya mataifa yameanza kujiangalia kindani. Yale mataifa ya Europa sasa yanaanza kuona kwamba ni lazima wabadilishe bajeti yao, waanze kuchunga maslahi ya Waeuropa, sio maslahi ya mataifa la bara la Afrika, maslahi yao wenyewe. Na pia wameanza kuona kwamba waanze kujimudu zaidi kwa mambo ya kisilaha, kwa sababu ule mpango wa NATO unabadilika pia. Kwa hivyo kule Europa tutaanza kuona pia bajeti zinapunguzwa kwa mambo mengine na wanaongeza bajeti ya kujihami na silaha. Kwa hivyo, ndugu na dada Muislamu na Mkenya mwenzangu, funzo letu ni nini? Funzo ni kwamba ni lazima sasa tuwe na mikakati ya kujitegemea. Hakuna njia mbili wala tatu, ni njia moja sasa. Tuwe na mipango ya kujitegemea. Na ndio kwa sababu tuko hapa kwa Malindi Education and Development Foundation, barabara ya kujitegemea. Serikali ya Kenya ilikuwa imeanzisha mpango Universal Health Care Fund. Kweli kumekuwa na siasa hapa na pale, mjadala mkali, haifanyi kazi, mara inafanya kazi, mambo kama haya. Mimi nataka niwaambie na niwasihi kama Wakenya kwamba sasa kama tulikuwa tunafanya siasa kuhusu Universal Healthcare Fund, tuepukane na siasa, tujipange vizuri na Universal Healthcare Fund, kwa sababu tayari nimewaambia Amerikani imesema hatutaki mambo ya kusaidia wagonjwa na mambo ya afya kwa wengine. Tunapunguza uzito wetu, wa Afrika wenyewe wajitegemee. Global Fund hakuna kitu. Sasa ni jukumu tujue kwamba tunaambiwa sisi tulinde wagonjwa wetu na Waamerika walinde wagonjwa wao, Waeuropa walinde wagonjwa wao, na sisi tulinde wetu, tuchunge wetu. Ndugu, sasa wakati umefika tuikumbatie hiyo Universal Healthcare Fund. Tuangalie kwamba pahali kuna makosa kwa teknolojia hapa na pale turekebishe, lakini tuanze kuhakikisha pesa zinatoka katika Wakenya wenyewe za kulinda wagonjwa wetu.